Shinje Dyabene ni afisa kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, nasimamia wanawake, watoto, wasichana pamoja na watu wenye ulemavu. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunatambua thamani ya mtoto wa kike, na kama tunavyokumbuka kwenye mkutano wa Beijing kulikuwa na ajenda maalum ya nafasi ya mtoto wa kike katika jamii zetu, ambao Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunahakikisha kwamba nafasi ya mtoto wa kike inasimamiwa ipasavyo kwa kuhakikisha kwamba wana elimu ya kutosha kuhusu masuala yanayowaathiri. Sheria zilizopo zinawalinda watoto wa kike ikiwemo kwenye masuala ya upatikanaji wa elimu, kuwalinda dhidi ya ukatili, ubaguzi na masuala mengineyo. Na tuna programu zetu tunaziita mentorship program, program za kuwafunda watoto wa kike ambazo kuna watoto wa kike wachache ambao wanafanyiwa programu hii na mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa ajili ya kuwafunda hasa kwenye masuala ya uongozi, masuala ya kujiamini na masuala ya kupambana na changamoto, tukitumia hasa watu ambao wanawake wamepambana na changamoto mbalimbali, na wao watumie kama mifano ya wao kuweza kutokata tamaa na kusonga mbele. Tunatambua kwenye jamii kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo tunawajengea watoto wa kike uwezo wa kuzitambua hizi changamoto na hata watakapokumbana nazo wasikate tamaa, bali waende kupambana nazo mbele. Lakini pia tunatoa elimu mbalimbali. Tuna klabu zetu za haki za binadamu ambazo ziko kwenye shule mbalimbali nchini Tanzania, ambako huwa tunaenda kuwafundisha watoto wa kike kuhusu masuala yanayowahusu ikiwemo haki zao na jinsi gani ya kujilinda dhidi ya vikwazo mbalimbali ambavyo wanakuwa wanakutana navyo. Lakini tunatoa elimu pia kwenye mitandao, tunatoa elimu pia ya moja kwa moja kama tuko hapa kwenye maadhimisho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wa kike wana elimu ya kutosha kuhusu masuala yanayowahusu, lakini pia jamii inayowazunguka inatambua umuhimu na thamani ya mtoto wa kike na kuhakikisha kwamba thamani hiyo haipotezwi hata kidogo. Ongea masuala mengi sana kuhusu masuala ya haki ya mtoto wa kike, lakini kwa mwaka huu tunajikita zaidi kwenye kauli mbiu kwamba kizazi cha kidigitali kizazi chetu, kwa kuonesha kwamba watoto wa kike pia wana haki ya kuwa katika ulimwengu wa kidigitali kwa ajili ya kuungana pamoja katika mbio za kufikia maendeleo na kufikia ajenda ya mwaka 2030. Kwa hiyo kwa mwaka huu zaidi ni kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanaingizwa katika ulimwengu wa kidigitali kwa kupewa elimu kuhusu masuala ya kidigitali, jinsi ya kutumia kidigitali na madhara yanayotokana na matumizi ya kidigitali, waweze kutumia mitandao ya kijamii kiusahihi kabisa kwa manufaa yao, kwa elimu, biashara na masuala mengine.